Dr. Yonazi amewasihi watumishi hao kufanya kazi kwa juhudi, upendo na amani ili kuwatumikia wananchi na kuifanya ofisi ya Waziri Mkuu kuendelea na jukumu lake kubwa la kuratibu shughuli za serikali kwa matokeo chanya. Katika hafla hiyo ya mapokezi amewasihi watumishi kuwa pamoja na kufanya kazi kwa weledi zaidi, huku akiwashukuru kwa mapokezi mazuri.
Nawafahamu, wengine ni wapya, lakini tunaendelea kufahamiana tunapoendelea kufanya kazi. Nina ujumbe mmoja tu kwenu. Tunao wananchi wa kuwatumikia na tutawatumikia vizuri iwapo tutafanya kazi kwa juhudi, kwa upendo na kwa amani. Ninaamini kwamba haya tutayazingatia wote kwa pamoja. Ninaamini kwamba tutafanya kila kinachowezekana kutimiza yale ambayo tumetumwa kuyafanya. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana, nimefurahi kuwa pamoja na nyinyi. Naamini na mimi nitakuwa ni mmoja wenu kama ambavyo nyinyi mtakavyokuwa sehemu ya utendaji wangu. Asanteni sana, niwatakie majukumu mema sana.
Aidha, amemshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumteua kuitumikia nafasi hiyo, akisema watumishi wana jukumu kubwa la kuwatumikia wananchi, hivyo wafanye kazi kwa juhudi huku wakidumisha ushirikiano. Rahma Muhidini, Mlimani TV, Elimu Kwanza.